Bado
Ndigikorire gwakwa nĩ gũtinĩtio waya. Nĩ marutĩte wiring cia nyũmba cia rentals.
naku haya tondu araikara na gũkũ mbere.
Ona gũkĩra kinya na kũu kwĩna mwanake. Kwa namba 1 kũrarĩ na mũndũ, namba 4 kwĩ mũndũ, namba 5 kwĩ mũndũ, kuma hau namba 19 kwĩ mũndũ.
Haya, meha meha
Tafadhali tu. Mimi hata nafikia kimumeweka.
Leteni kwanza tuanze kuweka.
So wanahamishwa,
ya kĩrĩa ĩha we ya
No waiguru. Nani ingieni ndani tuwapatililie.
ndio hizo vitu, ndio hizo watoto, watu wazima, ndio hizo wanaziweka pale.
Mama, unajua gari inakuwa na time ya kukaa kwa barabara usiku, nini mchana.
Sasa hamukuwa, tulikuwa tunangoja timu takuja kufungua hapa eh.
Hiyo tulielewana utafute mtu waweke.
Sasa na watu wakakuja.
Na mbona wajaweka?
Sababu tulikuwa tunafikiria timu tatu. Wewe mmeanza na kitanda kwa nini? Hiyo haiendi. Hapana, hiyo ya kitanda haiendi. Hiyo ni ya kabati. Mwanzeni na hizi, tuanze na hizi.
Tuseme uweke vitu pale sasa pale usiku yote waka, sasa lazima kuwe na ile mikakati ya kusema ya kwamba umetoa kama huyu inawekwa ndani.
Hatuwezi, unajua sasa ile kitu tuliambia watu watoe, sisi tunakuja kubeba. Kwa sasa we thank God at least watu kadhaa ambao tumehamisha, na so far tunazidi, boats ziko kwa maji zinatoa watu za county government of Nakuru, so zinatoa watu huko kwa maji zikiwaleta hapa, alafu baada ya hapo kuna gari za county government kama lori, pickup zikitoka hapo zinachukua watu zinawapeleka mahali wamepata nyumba, either ni Gilgil, either ni Kayole, Karagita, mahali popote tu, as far as that kuna mahali ambao wamepata safe ndio tunawapeleka. Yeah, so far at least tumetoa watu more than 2000 hapa na wako safe penye wako. So wale ambao wako tu sasa tunapata kama huu mzee mwenye tuko naye hapa, tunatafutia saizi. Saizi nikaa tunatafutia wale watu ambao wanataka kusaidiwa. Yeah.
Na coordination iko aje?
Coordination iko poa kutoka upande wa disaster ambao tumeshikana pamoja, tunasaidiana hivi, ambao sababu tuliona hii janga si ya mtu individual, ni ya kila mtu, sababu tukisema tuachilie itakuwa ni makosa kubwa sana tukiachilia watu waumie peke yao, sababu at the end of the day hao watu wanatuhitaji na sisi tunawahitaji kwa upande ingine ama moja. Yes.
Na yule mwenye maybe anafikiria anataka kutoka lakini hana pa kwenda, mnamsaidia aje?
Kuna baadhi ambao ukiangalia kama MCA Virginia, kuna wale ambao wamelipiwa nyumba, like kama ukiangalia MCA Virginia wa Lake wa Hell's Gate, kuna baadhi amelipia nyumba. Kuna MCA kadhaa ambao wamejitolea wamelipia watu nyumba. Kama jana juzi, kuna MCAs ambazo pia wameweza kujitolea wakatoa chakula, na wale ambao inasemekana kama kuna mmoja alikuwa anafanya shule, our sub county administrator Madam Elizabeth alimchukua ndiposa aweze kuendelea na masomo yake ya mtihani ambayo anafanya saa hizi. So at the end of the day tulipata kuwa that amepata mzuri, familia yake ilimchukua tukampeleka huko upande wa Dabibi jana. So kitu saa 1 ambao gari za county zilirudi kuanzia kitu saa 4 huko saa 5. Yes.
Na kuamkia leo mumeweza kurescue how many families?
Siwezi naweza piga tu average, tumerescue more than 50 ambao ninaona ni kama hao ndio tumerescue ambao wameenda different. Like as in we speak right now, kuna gari yenye imepeleka mtu na Gilgil karibu na Nakuru, sababu hatuangalii mtu anaenda wapi, tunaangalia tu maisha yake penye itakoko safe. Yes. Welcome. Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Askofu John Kimui, mimi ni muishi wa hapa. Kwa hivyo mimi naona county imefanya vizuri sana, manake kulikuwa na shida mingi sana. Manake kabla ya hiyo watu walikuwa wanajilipia magari, na tena ujue Hizo gari zilipeleka bei juu mara mbili. Tena isitoshe, ile shida iko sasa ni ya kwamba mahali ambapo wanaenda wanakuta nyumba zimepandishwa bei. Unaona? Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko naye wakati huu. Lakini kama hii magari ya kaunti inafanya vizuri sana, kama vile unaona wanafanya, wanachukua watu wanawapeleka mahali ambapo wanataka ama mahali mtu amepata makao. Kwa hivyo hawa hawana shida. Shida ni wale ambao malandlord wanalipisha pesa gari sana za juu, na unajua sasa wengi wetu hapa, sorry, wengi wetu hapa hawana ile senti mingi, manake imepigwa maradufu, alafu tena unaongezewa ile sijui inaitwa kitu gani hiyo pesa unaongezewa juu. Sasa inakuwa mtu anashindwa kulipa hiyo yeah.
Na ni hatari gani ambazo mna face wale ambao hamjaweza kutoka maeneo haya?
Sasa hakuna hatari vile iko ni ya kwamba kwa sasa unajua maji sasa ni kama yamezima kidogo, na sasa hakuna hatari ingine, lakini iko viboko viko huko chini vinatokea saa ingine saa 1 saa 2, lakini haijaumiza watu bado.
Upande wa maradhi,
Upande wa maradhi kwangu mimi siwezi sema iko, manake sijasikia na haijaanza, labda itakuja baadaye. Manake unajua sasa hapa hakuna choo, hakuna mahali pa kuogea, watu wanatoka wanaenda oga huko nje, wanaenda choo huko, labda wengine wanafanya haja kwa maji, lakini magonjwa bado kwa haijaanza, lakini labda itakuja baadaye.
ujumbe wako kwa viongozi?
Vile ningesema viongozi wetu wanafanya vizuri sana na waendelee kusaidia wananchi, hata wale wako ndani, manake iko wengine ndani wanasema hawana senti ya kwenda kulipia mahali ambapo wanaenda. Sasa nao ningeomba kama vile mheshimiwa wetu jana gavana alisema ya kwamba ataona ya kwamba wote wale wako ndani ya maji watatoka, na kama hawana senti ya kwenda kulipia manyumba mahali ambapo wangetaka kwenda, county ingetoa hiyo pesa iwalipie, ndiposa waweze kuondoka hapa, ndipo baada ya mwezi huo mwingine waweze kujilipia. Hapo ndio mimi naomba county number 1 wamefanya vizuri sana kwa sababu ya transport. Number 2 wasaidie wale watu ambao hawana senti ya kwenda kulipia mahali ambapo wanataka kwenda. Hiyo ndio ni maombi yangu. Yeah.
Na unaweza tujulisha baadhi ya zile makubaliano ambazo mliweza kupatana na gavana hivi jana?
Ya, jana tu alisema hivyo ya kwamba atasaidiana na wananchi hapa, ndiposa wale wana shida aweze kuwasaidia. Kwa hivyo sasa ile usaidizi ndio tunaona kuanzia sasa, si unaona magari na walianza hata kabla, wakati ambapo hili janga lilitokea, hapo ndipo walianza kutuma, akatuma malori. Juzi akasema ataongeza lori zingine 2. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba vile alisema anaendelea kufanya hivyo, lakini hapo pengine sasa sijasikia, manake hata mimi sasa niko tayari kuondoka na nimepata mahali huko pande ya nini Kayole. Sasa kesho nikipata gari ya Kayole mimi naondoka tu.
Je, kwa swali la mwisho, baadhi ya wale wakaaji wa hapa na pale Kayole, je, unaona wakazi wa hapa wengi wanaweza afford pale Kayole?
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunalilia kama ni county ama wale malandlord wasilipishe pesa gari sana ama pesa nyingi, na hata isitoshe, hata kuna wengine ambao hata kama inalipishwa pesa kidogo kama tuseme 5,000 hawana 5,000, na ndiposa wengine wamekatalia hapa. Kwa hivyo ningeomba kaunti yetu ama gavana wetu aweze kusaidia kama hawa wale ambao hawana hata hiyo ya kulipia hata 5,000 hawana, wametoa transport, lakini wanaona ya kwamba huwezi kuweka mizigo kwa gari ambapo wewe hujui unaenda wapi. Ni lazima uwe na mahali ambapo unaenda. Hapo ningeomba gavana wetu na waheshimiwa wale wengine kama Alex wetu aweze kusaidia mambo kama hayo, ndiposa sisi wote tuweze kuondoka kwa wakati huu. Yeah.
Wakibia.